Jana nikiwa pale KMC, najiandaa kwenda uwanja wa KMC, nilikuwa pale ofisi ya televisheni kule.
Eh. Mhm.
Wakapita Al Masry bwana kwenda mazoezini.
Mhm. Okay.
Unajua walikuwa wanatumia usafiri gani?
Hapana.
Ule aliyosema jamaa kwamba walipakiwa nani wanyama, mifugo.
Wa ule ule.
Ule ule.
Ah, bana.
Kwisha habari.
Na ni moja ya usafiri zinazo trend kwa sasa mjini.
Ah, la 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 la.
Eh.
Waliopakilia wazee wafupi.
Eh.
Ule ule.
Wazee wafupi wanaingia kama hivi.
Wazee wafupi.
Kamera ingempata Lugendo kidogo angeona namna gani wazee wafupi wanavyo.
Zeeka vibaya. Huyo ndo wale. Huyo ndo unakuja kuitisha mikutano ya klabu huyo.
Lugendo. Hivi Lugendo. Lugendo, kweli nyinyi wazee wa kwenda kwa Mkapa kufanya kikao chenu jamani, mimi sijapenda. Lugendo.
Wazee wanacheza mind game ambayo ndani yake ina siri tusizozijua.
Ehe. Oh. Ah ah.
Sasa kusema kuna siri maana wewe unaijua, alafu sisi ndo hatujajua. Hebu unaweza ukadokeza kidogo.
Lugendo, unachocha njia pana, hebu tufafanulie kidogo. Kuna nini kikao mnafanya taifa jamani?
Na nina uhakika hata Gift ndo atakuja kwa wale wazee.
Eh eh.
Gift?
Eh.
Ha, kwenye wale wazee atoboi.
Hakosekani.
Atakuja kuandaa mkutano klabuni.
Lugendo, kikao kikoje? Kwa nini kikao mtoke kote huko mna viwanja karibia vinne pale Bunju? Eh? Mje mfanyie.
Sasa tunafanyia kwenye mali ya umma. Tumesikia ile ni mali yetu.
Ah ah, mimi nimejiuliza mara mbili.
Alafu vikao karibu vyote vya BMT si vinafanyikia pale?
Ah ah, kikao cha wazee.
Wazee.
Manake si watu wa michezo.
Ah, wewe.
Ah, Lugendo.
Wazee wanacheza. Mimi of course.
Lugendo naona kabisa unatia maharage kwenye chips.
Lugendo ni wale wazee.
Lugendo anatia maharage kwenye chips. Anataka kuwatetea wenzie.
Anyway.
Yaani wewe
Wazee zangu au?
Eh.
wale wazee na wale ambao wanaitisha mkutano klabuni.
Mm.
Anyway, basi bwana.
Anyway.